Hivi karibuni kumekuwa kuna maswali mengi sana kwamba kwa nini Zuchu sasa hivi ni kama amekuwa akijitenga sana na familia ya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, mwanzoni mwaka jana 2023 kuna video mbalimbali ambazo Zuchu alikuwa anaonekana na Esma Platnumz. Esma Platnumz alikuwa anaenda kwa Zuchu, lakini pia sometimes Zuchu alikuwa anaondoka kwake moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa Esma Platnumz, atashinda pale, atakula, ataenjoy na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna muda ambao Zuchu alikuwa anaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, anashinda na mama mzazi wa Diamond Platnumz, wataenjoy vizuri kabisa kama ndugu, kama wanafamilia. Lakini ghafla tu tunashangaa Zuchu ni kama ameanza kujitenga hivi na hayupo tena karibu na familia ya Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini sasa hivi Zuchu amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Kuna baadhi ya watu wakaanza kuhisi labda pengine familia ya Diamond Platnumz haimtaki kabisa Zuchu na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo yameongelewa na nini, na unajua cha kushangaza zaidi, hadi mwaka mpya imepita na hatujamwona Zuchu nyumbani kwa Diamond Platnumz pale akisherehekea kama ilivyokuwa kwa watu wengine pale. Sasa watu wengi wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Sasa leo hii kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu ametujuza kwa nini anajitenga na watu. Hilo ni jambo ambalo Zuchu ameandika leo, na watu wengi wanasema kwamba huu ni ujumbe ambao Zuchu ameutoa kwa ajili ya familia ya Diamond Platnumz. Na hapa moja kwa moja sasa Diamond Platnumz itabidi aweze kuwa makini kabisa, asije akaribu huku na huku. Zuchu ameandika maneno yafuatayo. Amesema kama leo hautaki kujiepusha na watu, haujiwekei mipaka na watu, basi tambua kwamba kuna siku tu utakuja kudharauliwa. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameandika moja kwa moja kupitia Instagram na Snapchat, na watu wengi wanahisi labda pengine Zuchu hapa anamaanisha kwamba kama yeye asingekuwa makini na kutojiwekea mipaka na familia ya msanii Diamond Platnumz, basi ajue tu kwamba kuna siku angekuja kudharauliwa. Hivyo ndio maana mapema kabisa ameamua kuanza kuweka boundaries kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Unajua tumejionea watu wengi sana. Kwa mfano zamani Hamisa Mobetto alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa familia ya Diamond Platnumz na hakuweka mipaka. Sasa baadaye ikaja kuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa ndio maana Zuchu hataki kabisa mazoea na amejiwekea mipaka sasa yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Atawaheshimu, atacheka nao, ataenjoy nao kidogo, lakini kwenye swala zima la kwanza kushinda nao mara kwa mara, of course zamani ndo ilikuwa hivyo. Sasa alikuwa anashinda sana nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, anaonana na Esma kila muda na vitu kama hivyo. Sasa kuna heshima ambayo kidogo inapungua, ndio maana this time Zuchu ameamua sasa kuwepo kusimamia misimamo yake, kuwa na mipaka na vitu kama hivyo, ili tu aweze kujitunzia ile heshima yake ambayo anatamani iweze kuwepo muda wote. Basi hapo chini utaandika ushauri wako kuhusiana na swala zima la mtu kujiwekea mipaka ili tu kutunza ile heshima ambayo huyo mtu anayo. Utaandika hapo chini komenti yako na unamsupport Zuchu kiasi gani kuhusiana na hili jambo ambalo ameweza kuliandika, na imani kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz itakuwa imeshaelewa kwamba huyu Zuchu anatuongelea sisi. Nikushukuru sana rafiki yangu mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.